Hana ni mwanamke aliyefungwa tumbo asipate mtoto. Maombi yake mbele za Mungu yalibadilisha historia ya maisha yake na mambo yakawa tofauti. Ili kuendelea kupata habari kama hizi, subscribe, follow, like na share katika mitandao ya kijamii kwa jina la Isaack Joackim au Babamelotz. Habari ya Hana inapatikana katika Biblia Takatifu, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana, naye alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Hana na wa pili aliitwa Penina. Penina alijaliwa kuwa na watoto, lakini Hana hakujaliwa kuwa na watoto. Kila mwaka Elkana alitoka mjini kwake na kwenda Shilo ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga Hana tumbo ili asizae, lakini Elkana alimpenda sana Hana kuliko Penina, kwani walipokuwa wakitoa dhabihu alimpa Hana sehemu mara mbili zaidi, wakati Penina alipewa sehemu yake na watoto wake wa kike na wa kiume sehemu yake. Mara nyingi Penina alimchokoza sana Hana ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo la uzazi. Na mara nyingine Hana alipokuwa akienda nyumbani mwa Bwana, ndivyo Penina alimchokoza hata akalia sana na asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Haya ni maswali ya upendo wa Elkana kwa Hana, na ndio maana anajaribu kumwambia kwamba ni bora kuwa na yeye kuliko hata kuwa na watoto hao 10. Hivyo kutokuzaa kwa Hana haikuwa changamoto kwa Elkana kumpenda mkewe. Kumbuka kwamba haya mambo yote yanafanyika wakiwa katika mji wa Shilo, wakiwa wameenda kufanya ibada na kufanya matoleo mbele za Mungu wa Israeli. Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo, akaenda hekaluni ambapo alikuwepo kuhani anaitwa Eli. Maana ya kuhani ni mtu ambaye anawaunganisha watu na Mungu. Naye Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Hana akiwa katika maombi yake akaenda mbali zaidi. Kwa sasa wanasema akajiongeza, akaweka nadhiri ikiwa atajibiwa maombi yake na akapewa mtoto wa kiume. Akasema, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Kama haufahamu kuhusu neno nadhiri, nadhiri maana yake ahadi, kuweka ahadi ya kutimiza jambo fulani, na kiroho nadhiri inatakiwa itimizwe. Usipoitimiza nadhiri yako unakuwa umemkosea Mungu wako, kama ulikuwa umeweka nadhiri mbele za Mungu au mbele za wanadamu. Hana aliendelea na maombi akiwa hekaluni, na huku yule kuhani Eli alimwona akiomba midomo ikicheza, lakini maneno hayasikiki, mpaka akadhani ya kuwa Hana amelewa kwa kunywa kileo ama divai. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hadi lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu kwa huzuni na majonzi, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Anaendelea kusema, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Basi Hana akaenda zake, naye akala chakula, na wala uso wake haukuhuzunika tena. Hapa tunayaona mambo makuu matatu ya maombi ya Hana. Jambo la kwanza, tunaona Hana aliomba akimaanisha, sawasawa na andiko la Yakobo 5:16b, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaona Hana hakuamua kubweteka, aliamua kwenda kuomba hekaluni mpaka kuhani anamuona kama mtu aliyelewa kwa namna ambavyo alikuwa anamuomba Mungu na kumtaka Mungu amtendee. Jambo la pili ni kuweka nadhiri iliyo njema mbele za Mungu. Hana alitaka apate mtoto kwa ajili ya kumtolea Mungu, lakini si kwa ajili ya kumpambanisha au kwa ajili ya kumwonyesha mwenzie Penina kwamba ana uwezo wa kuzaa. Angalia katika maombi yako, usiwe na lengo la kushindana au lengo la kuwaonyesha wengine kwa kuwazomea utakapofanikiwa. Mungu hatupi vitu ili tujitangaze sisi. Mungu anatupa vitu ili tumtangaze yeye, tuutangaze utukufu wake na wema wake kwa mataifa na watu mbalimbali. Jambo la tatu na la mwisho katika maombi ya Hana ni kuamini katika kile ulichokiombea au kile alichokiombea, na ndiyo maana hakuhuzunika tena na akaendelea kula chakula, kwani alikuwa ameshaamini kwamba haya mambo yameshatimia juu yangu. Hakuwa na sababu tena ya kurudi katika hali ya majonzi na masikitiko na uchungu kama awali. Hii inafanana na kitabu cha Marko 11:24 mpaka 25. Yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba Pokea nayo yatakuwa yenu. Baada ya kufanya ibada na kutoa dhabihu katika ule mji wa Shilo, familia ya Elkana, Hana, Penina pamoja na watoto wake waliondoka katika mji ule wa Shilo wakielekea Rama nyumbani kwao. Bwana akamkumbuka Hana, naye akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Alimwita Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha Elkana pamoja na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kuelekea Shilo kutoa sadaka mwisho wa mwaka. Lakini Hana alimwomba mumewe kutokwenda, kwani alikuwa akimnyonyesha mtoto Samueli. Akasema, nitakapomwachisha kunyonya ndipo nitakapompeleka huko nyumbani mwa Bwana na atakaa huko daima. Elkana mumewe hakuipinga ile nadhiri Hana aliyokuwa ameiweka mbele za Mungu. Wakati ulipofika, Hana alimwachisha mtoto kunyonya na akamchukua akampeleka Shilo pamoja na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa ni mdogo, akamkabidhi kwa Eli ambaye ni kuhani. Ndugu msikilizaji, ukiendelea kusoma katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, ukienda wa pili, utaona kabisa mtoto Samueli aliendelea kumtumikia Mungu na ndiye ambaye alimpaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa Israeli, alimpaka mafuta Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo unaona kitu kikubwa kimezaliwa kutoka kwa mtu mnyonge.